Tuna uzinduzi umezinduliwa.
Na mambo mengi ambayo serikali imefanya kuhakikisha kwamba watoto walemavu wanapata haki zao za msingi na wanasoma kulingana na changamoto zao. Lakini pia tumesambaza vifaa kama ambavyo mkurugenzi wa TAMISEMI amesema kwamba TAMISEMI wamesambaza vifaa, lakini na Wizara ya Elimu pia tumesambaza vifaa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, na hivi karibuni tuko kwenye kupokea vifaa vya watoto walemavu, wheelchair pamoja na tablets kwa ajili ya watoto viziwi, kuwawekea ile kamusi yao ya kidigitali kwenye tablets waweze kupata lugha ya alama kuanzia wakiwa elimu ya awali. Tablet hizo zote zitasambazwa kwenye level ya kuanzia awali mpaka chuo kikuu kwa ajili ikiwa tayari tablet imepakiwa ile kamusi ya lugha ya alama. Tunaomba wawalete waje washirikiane na wenzao bila kuangalia huyu mtoto ana kiwango gani cha ulemavu. Lakini mimi mtoto mlemavu ninamchukulia ni baraka. Lakini huwa najiuliza kwa nini aje kwenye hiyo familia yako? Amekuja kwenye familia yako kwa sababu una kitu cha kufanya kwa ajili yake. Kwa nini hakupewa jirani yako? Si tuna watu wengi wanaotuzunguka. Kwa nini lije kwangu Dr. Matonya? Kwa sababu Mungu ameona nimebeba hazina ya nani? Ya huyo mtoto. Lakini hata nafasi yangu nilionayo, kwa nini sikuwa mkurugenzi wa watoto wengine? Nimekuwa mkurugenzi wa watoto wenye mahitaji maalum kwa sababu kuna kitu nimebeba ndani yao kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwasaidia. Ukimkomboa mzazi wa mtoto mwenye ulemavu, umekomboa taifa nzima. Akienda shuleni wa mnyanyapae, akienda chuoni wa mnyanyapae, akienda kucheza na wenzake wa mnyanyapae, anakumbuka kibali alichopata kwenye familia yake. Kwa vitu vingine havimpi shida. Lakini eneo la tano ambalo wamesema wanaenda kuwajengea uwezo vyama vya wenye ulemavu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana katibu wangu Mr. Rubago kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenye ulemavu wanapata taarifa sahihi na wanahudumiwa kiusahihi. Yaani hapo ukimkwepesha tu kwenye kumhudumia mtoto mwenye mahitaji maalum utamsikia Mr. Rubago. Lakini pia ukimtamka vibaya utamsikia vizuri. Wana kamusi ambayo inatuongoza namna ya kuwatamka kulingana na nini? Na ulemavu wao. Tulikuwa tunaangalia ulemavu, hatuangalii nini? Utu. Kwa hiyo huwezi kusema ukatanguliza ulemavu ukasema utu. Ndio maana nimesema katibu wangu wa watu wenye ulemavu, sio? Ni mzazi na familia yake wakishamu accept huyu, huko kwingine tunatembea tambalale. Tunatembea tambalale. Baba akimkubali mtoto, mama akimkubali mtoto, familia inayomzunguka wakikubali mtoto, hata kwenye mazoezi, siku ambayo mama hayupo baba ataenda. Hata shuleni kumpeleka, siku ambayo mama na baba wametingwa, kaka zake dada zake watafanya nini? Watampeleka shuleni. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Lakini pia kama tulivyoona kwamba wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi. Kwa tukiwasapoti kiuchumi, watakuwa na amani, watakuwa na furaha, watatoka kwa watu kwa furaha, kwa sababu kila mtu anavyomuona mama mwenye mtoto wa mahitaji maalum anajua anaenda kuomba.